Tunafahamu kwamba baada ya siku chache Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kuweza kutilia wasiwasi au mashaka katika vipimo ambavyo vinatumika kuweza kupimia ugonjwa wa korona, mkuu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa na kinga barani Afrika CDC Dr. John Nkengasong ameyakataa madai ya Rais wa Tanzania John Magufuli kwamba vipimo vya maabara ya taifa hilo vya kupimia virusi vya korona kuwa vina kasoro. Jumapili iliyopita Rais wa Tanzania alisema vifaa hivyo kutoka ng'ambo vina kasoro baada ya kutoa majibu chanya kufuatia vipimo vya mbuzi na papai. Katika mkutano wake kwa njia ya simu na waandishi wa habari, mkuu huyo wa CDC barani Afrika anasema kwa wanavyofahamu vifaa hivyo vinavyotumika Tanzania vinafanya kazi vyema kabisa. Hata hivyo, Wizara ya Afya ya Tanzania na msemaji wa serikali hakuweza kupatikana kwa mara moja kujibu kauli hiyo. Tanzania mpaka dakika hii imeweza kuthibitisha maambukizi 480 na vifo 18 vilivyotokana na virusi vya korona. So, labda tu nikukumbushe kwa mtu ambaye labda taarifa hiyo iliweza kukupita ni kwamba ni moja ya habari kubwa sana ambayo iliweza kwa kugonga vichwa vya habari vingi sana mitandaoni, na hii ilikuja tu mara baada ya Rais Magufuli kuweza kutaja baadhi ya sampuli mbalimbali ambazo ziliweza kupelekwa katika maabara hiyo na kuweza kufanyiwa vipimo, ambapo ni sampuli ambazo alizitaja ni pamoja na oili tuliona ilipelekwa, zilichukuliwa sampuli kutoka kwa mnyama mbuzi ambazo zenyewe zilionyesha majibu positive, zikionyesha kwamba mbuzi huyo alikuwa na ugonjwa wa corona au unaweza tukasema COVID-19. Sampuli nyingine ambayo pia iliweza kuleta majibu chanya ambayo ilionekana na yenyewe ina virusi vya corona ni sampuli ambayo ilikuwa imetoka katika tunda la papai ambayo pia viliweza kupeleka maabara hapo na kuweza kupimwa, pia vikaonekana vimeleta majibu chanya. Vile vile hakuishia hivyo, vilipelekwa vitu tofauti tofauti, viliweza kupelekwa na kuweza kupimwa vikipewa majibu mbalimbali, lakini mwisho wa siku tulichoona ni kwamba majibu yalivyotoka yalionyesha hivyo nilivyokutajia, vilikuwa vikionekana vina corona na vingine viliweza kuonekana negative. Lakini pia kwa habari nzuri pia ni tukienda mbali, pia mtoto wa bondia ambaye anafahamika zaidi duniani, bondia wa ngumi kama unakumbuka, ambaye anaitwa Muhammad Ali, mwanae mmoja wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Laila Ali, ni mmoja wa watu ambao pia wameweza kumuunga mkono Rais John Magufuli kwa kuweza kuwa ni rais pekee ambaye amefanya kitu cha kitofauti zaidi, kwa sababu ameweza kuposti akionyesha kwamba inavyoonekana watu wengi sana wamekuwepo kama wanafata mkumbo, ila hawajui hasa ni nini cha kuweza kukifanya. Na moja ya kitu ambacho mtoto wa bondia huyo maarufu duniani Laila Ali alichoweza kuandika kuhusiana na kitu ambacho Magufuli ambacho aliweza kukifanya ni akisema kwamba rais, moja ya caption ambayo aliweka alisema kwamba "I'm glad the president of Tanzania had a good sense, not simply fall in line", akimaanisha kwamba kitu ambacho mpendezwa na rais wa Tanzania ni mtu ambaye anafanya vitu kulingana na yeye mwenyewe na sio kwa ajili tu ya kufatafata tu mkumbo jinsi gani labda watu ambavyo wamefanya.